Yes, moja exclusive ambayo mimi kwangu imekuwa faida sana na nai appreciate sana ni hii ambayo nimeipata leo kutoka kwa legendary wa music hapa Tanzania. Unajua kitu gani? Wengi tumejifunza mambo mengi sana kupitia kwa watu mahususi ambao wamefanya mabadiliko makubwa kwenye sanaa ya music. Moja ya kitu kikubwa ambacho leo naenda kukuonyesha ni hichi hapa. Mi kwangu ni faraja kubwa kwa sababu nimekutana na mtu ambaye nilianza kumfahamu toka niko mdogo, still mpaka leo nimeweza kupata nafasi ya interview. Si mwingine, tunaweza tukamwita master, tunaweza tukamwita fundi, tunaweza tukamwita teacher. Huyu hapa Master J, brother yangu kabisa wa faida.
Mambo vipi bro?
Shwari mzima.
Fresh za masiku.
Mihangaiko imekuwa mingi, simu zimekuwa nyingi, ukaniambia mdogo wangu usikate tamaa, endelea kuwa mvumilivu. Nimevumilia na imani leo nimepata nafasi kwako, nashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana rafiki yangu kwa kunitembelea na kwa kuniconsider.
Yeah.
Ni heshima kubwa. Pole sana kwa usumbufu ambao ulitokea pakati. Ni kweli mambo yalikuwa mengi, lakini unaelewa kila kitu tulishaongea.
Okay.
Yeah.
Kwangu mimi naweza nikasema Master, safari yako kwa ujumla ambayo leo hii tunaweza tukasema watu wengi wanataka kuifahamu au watu ambao mimi nimewaambia kwamba nitawaletea exclusive kutoka kwa Master J. Watu wanamjua Master J kama ni producer. Lakini Master J ana shughuli nyingi ambazo mimi binafsi nazijua. Huenda kuna wananchi tu wanajua Master J bwana kaacha kufanya mziki, huenda yuko nyumbani sasa hivi anakula bata. Master J anafanya shughuli nyingi sana, watu hawazijui. At least kidogo tungewamegea kupitia Bongo Trending na Fresh TV wafahamu Master sasa hivi ana shughuli gani anaifanya tofauti na mziki.
Yeah. Wengi wanajua mimi tangia 2008 ndo nilifanya project ya mwisho. Album ilikuwa inaitwa Pamoja Ndani ya Game. Kwa wale vijana ambao walikuwa nadhani wengi walikuwa wadogo, lakini hiyo ndio ilikuwa project ya mwisho. Baada ya hapo 2009 nika retire rasmi. Kwa hiyo kuanzia hapo nilirudi kwenye fani yangu, kwa sababu mwisho wa siku mimi nilisoma mpaka chuo kikuu na ni engineer, mimi ni engineer electrical electronics. Kwa hiyo nikaona hapa ngoja tu nirudi kwenye fani yangu, kwa sababu nilifika umri ambao mziki, mimi na mziki nilikuwa naona kabisa tunaanza kutofautiana. Kwa hiyo uzee ulishaanza kuingia. Kwa hiyo nikaona okay, niajiriwe au nianzishe kampuni. Nikaona ngoja nianzishe kampuni. Kwa hiyo nikaanzisha kampuni ya ujenzi kwa sababu napenda sana masuala ya construction. Kwa hiyo kuanzia 2009 mpaka leo shughuli yangu kuu ni kampuni ya ujenzi. Kwa hiyo my biggest businesses ni hizo tu, between construction na kilimo cha mpunga. Yeah, kwa hiyo studio nilivyostaafu nilimwachia makochari. Kwa hiyo ilikuwa ni kama nimemwachia daladala, mimi napokea tu mahesabu. Kwa hiyo mimi sijahusika tena na studio kuanzia 2009 mpaka leo. Mpaka yeye mwenyewe sasa hivi kama ukiona yeye mwenyewe kama vile amewaachia wadogo zake. Kwa hiyo sasa hivi yuko Daxo. Kwa hiyo Daxo ndo anaendelea. Kwa hiyo mimi na mziki nilishachana na mziki kuanzia 2009. Kwa hiyo niko na kampuni ambayo inaisimamia sana sana ni hiyo ya construction, ya ujenzi ya.
Okay, huenda kuna mtu sasa Master J na umempa faida na amefahamu, lakini wishing yake kubwa ambayo huenda anatarajia au anatamani siku kuona Master J anapewa ile nafasi ambayo huenda hata kwenye nchi zingine watu wengi ambao wametuchongea barabara wanapewa hizo nafasi kubwa sana. Tumeona sasa hivi kuna MTN ambazo zimekuja hapa sasa hivi, tuzo ambazo zimewapa nafasi watu wengine ambao hawakuwa kabisa katika hiyo njia ya music. Tumeona S2kizzy pia ni kijana ambaye ametengeneza njia ya nafasi kubwa sana muziki kuutambulisha. Lakini kwenye moja ya clip yeye mwenyewe S2kizzy alifika kwako na kuweza kukushukuru na kusema Master, heshima yako. Watu wanatamani sana kuona Master J akipewa hiyo nafasi kwenye nchi yetu
Nafasi ya nini?
ya kupewa nafasi hata ya tuzo kubwa. Master J amefanya mziki wa Tanzania kwa namna moja au nyingine kupata heshima kubwa. Leo tumeona kina S2kizzy wanamheshimu Master J, wanamheshimu P-Funk Majani, lakini tunatamani kuona hawa watu wanaoandaa hizi tuzo waweze kumpa nafasi hiyo Master J ya heshima yake.
Nikwambie ukweli bro, sijawahi kufanya shughuli za mziki kwa sababu nilikuwa nataka heshima hata siku moja. Kwa hiyo sitarajii heshima, sihitaji heshima. Nilifanya moja kwa sababu napenda mziki. Mbili, niliona kwamba ni kitu ambacho naweza kukifanya kikachangia kwenye maendeleo ya mziki. Kumbuka mimi Bonny Love, kina P-Funk, Achana kina Mika walikuja baada. Unajua sijui kwa nini watu wanamchanganya mtu kama Boni. Mimi na P-Funk kuna legendary wetu ambaye ni Boni Love.
One Love, yeah.
Mimi na P-Funk tumemkuta Boni Love. Huyo yani kama unatafuta ile root kabisa ya industry yetu ni Boni Love. Alafu ndo anakuja P-Funk Majani na mimi. Unaelewa? Watu kama hao wengine ambao wanatajwa sijui kama kina na of course Enrico.
Enrico.
Enrico. Hao wengine wanataja kama sijui kina Mika Mwamba, sijui kina Tudi Thomas, sijui kina jamani, hawa ni watoto walikuja baadaye kabisa, baadaye kabisa. Kwa hiyo narudi tu kwa kusema sisi tulivyoanza kulikuwa hamna industry, hamna redio. Kwa sababu ukizungumzia mwaka 1988, 89, 90 kulikuwa hamna FM station. FM station ya kwanza ilikuwa ni Radio 1. Ilianza kama sijakosea 1994. Kwa hiyo sisi tumeanza hamna media outlet ya kuplay nyimbo zetu ili soko ili lipatikane. Kwa hiyo sisi tulianza kwa sababu tunapenda. Ukiona unafanya kitu hamna hela, lakini unafanya kwa bidii na kwa nguvu. We did it for the love. Ndio maana kuna watu wengi wananiuliza hivi, huoni kama upewe heshima unayostahili? Mimi sijafanya hili jambo kwa ajili ya heshima. Nilifanya kwa sababu I really loved music. Nilikuwa napenda mziki na niliona kwamba tukifanya X, Y and Z, mimi P-Funk, na kipindi hicho tulikuwa tunawasiliana sana na Boni, tukifanya kitu hicho tutawafikia Wakenya. Wakenya walikuwa mbali sana. Yaani sasa hivi tumewaacha, lakini kumbukeni wakati msanii wetu sisi analipwa 50,000, Mkenya alikuwa anakuja hapa analipwa dola 3,000 mpaka dola 3,000. Nikikwambia walikuwa miaka hiyo walikuwa wako mbali sana. Sasa kwa hiyo tulifanya bidii tukawafikia, sasa hivi tumewapita, naweza nikasema kabisa. So heshima sio kitu ambacho mimi natarajia wala nataka watu wanipe. Nilifanya kama mchango. Mwenyezi Mungu aliniweka kwenye nafasi moja ya kuchangia, mbili alinipa kipaji ambacho naweza kukitumia kuchangia industry yetu. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho nafurahia kuona, hamna kitu nafurahia kuona kama vijana sasa hivi wamechupokea kijiti pale tulikoachia sisi na wameenda kwenda mbele, iwe producer au wasanii. Hiyo ndo furaha yangu, kwa sababu unaona kwamba okay, ule muda ambao nilitumia, zile effort ambazo nilizitumia hazikuwa bure. Umeona, tumefanya kitu fulani tukajenga mpaka hapa, vijana wamekuja wameendelea mpaka sasa hivi mziki wetu na soko letu lina heshima East Africa na tunaelekea kuheshimika mpaka dunia nzima. So hicho ndo kitu ambacho kinanipa mimi furaha. Sijui karatasi au chuma nipewe, sijui kwamba oh bwana mchango wako, na kama nitapewa all well and good, wazungu wanasema. Kama sitapewa all well and good vile vile. Furaha mimi ambayo naipata ni kuona kwamba kile kitu ambacho tulikia yule mtoto wetu yule
Mlio mwanzisha.
sasa hivi amekuwa mkubwa basi.
Okay, na nimepita pita kwenye page ya Master J, nilikuta moja ya picha ambayo mwaka 97 P-Funk Majani huyu hapa, Master J huyu hapa, maproducer ambao wametengeneza mziki. Master aliweka hiyo memory. Ile memory shared ambayo uliamua kutuonyesha watu kwamba mmetokea wapi. Kwa Master alikuwa amewaza nini kuwaonyesha pia hata vijana kwamba msituchukulie tu labda na P-Funk tumetokea juzi tu hapa.
Wala unajua kuna vijana wana mambo yao sijui wanaita TBT. Ukiona nimeweka hizo picha za zamani, itakuwa ni Friday, Thursday. Unajua? Kwa hiyo Throwback Thursday. Kwa hiyo ninachofanya kama nina picha na muda.